Hello, habari. This is LOD Lamax Designs and I am Lackson Tungaraza. Sasa katika jamii yetu ya kila siku hii ya Kitanzania, nimekutana na watu wengi sana ambao wameniambia kwa vinywa vyao ya kwamba sio desturi ya Watanzania kusoma vitabu na wala watu wengi hawataweza kusoma vitabu kwa sababu hawana kipaji cha usomaji wa vitabu. Sasa wakati naanza uandishi wa vitabu, nilikutana na hizi scenario nyingi sana kwa watu wanafunzi kule UDOM ambao walikuwa wananiambia niachane na masuala ya uandishi wa vitabu kwa sababu hakuna mtu ambaye atavisoma hivyo vitabu kwa sababu Watanzania hawana desturi ya usomaji wa vitabu. Sasa mimi naye nikawauliza, je, smartphone mnaozitumia, mavazi mnaovaa leo, je, ni desturi yenu? Wakabaki pale wanashangaa. Baada ya hapo ndipo nikaja kutoka na ile ya nukuu ile Lamax quote ya kwamba usomaji wa vitabu sio kipaji, bali ni tabia ambayo mtu yeye mwenyewe anaijenga na kuitengeneza kila siku kila siku kwa kusoma kitabu. Sasa usomaji wa vitabu hatuwezi tukaweka kwenye kundi la desturi, wala hatuwezi tukaweka kwenye kundi la kipaji, bali ni tabia. Na watafiti wanasema ya kwamba chochote kile ambacho utakifanya ndani ya siku 21 inakuwa tabia yako. Leo ukianza kuvuta sigara mara kwa mara, ndani ya siku 21 utaanza kuwa mvutaji mzuri wa sigara. Na hivyo hivyo ukianza leo kusoma kitabu chapter 1, chapter 2, kurasa 4, kurasa 5, ndani ya siku 21 hivyo kwa mwendelezo, itakuwa tabia yako wewe kuanza kusoma vitabu. Sasa hiyo tu huwa ni namna ambayo watu huwa wanaitumia kujitetea kwenye swala la usomaji wa vitabu, lakini hamna kitu kikubwa sana ambacho mtu anaweza akakitumia kama kigezo cha kukosa muda wa usomaji wa vitabu. Kwa sababu ukifuatilia matajiri wakubwa duniani, mfano Mark Zuckerberg mwaka 2005 alitangaza ni mwaka wake wa usomaji wa vitabu, na mwaka ulivyoisha alikuwa amesoma vitabu 52. Just imagine, fikiria tajiri mkubwa bilionea ambaye anamiliki makampuni makubwa ya Facebook na pia na utajiri mkubwa, anapata muda wa kusoma vitabu 52 kwa mwaka wa 2005. Wewe hapo unajitetea kwa lipi? Unamiliki makampuni mangapi na utajiri wa kiasi gani cha kuacha kusoma vitabu? Wewe unamjua Barack Obama, rais aliyepita wa USA Marekani. Yeye licha ya kwamba alikuwa rais wa taifa kubwa sana na shughuli nyingi, lakini alikuwa ni msomaji mkubwa wa vitabu. Na wakati anaondoka uongozini aliulizwa siri yake ya mafanikio ya kisiasa ni ipi? Akasema yeye siri kubwa ya kisiasa iliyomsaidia ni kwa sababu ya usomaji wa vitabu. Tajiri mwingine Richard Branson, bilionea mkubwa sana anayemiliki makampuni zaidi ya 400 duniani na shirika la ndege la Virgin, lakini yeye anapata muda wa